Lakini pale ambapo niliposhinda ni pale nilipofunua siri ya kiganga kwa kutoa ile fimbo niliyokuwa nimepewa, kwa sababu ile fimbo ilikuwa ina ndani kulikuwa na uwazi. Kwa hiyo kulikuwa kumepachikwa dawa zote kutoka Kigoma, Sumbawanga, Rukwa, kila eneo zimepachikwa. Kwa hiyo nikaivunja na kuichoma mbele ya waganga, kwa sababu nilikuwa ni mwenyekiti wao. Nikaivunja na kuichoma, nikaachana na uganga rasmi.
Kile kisu ulichokabidhiwa
Kile kisu baada ya kuwa nimeokoka, baba yangu mdogo ambaye kule mwanzoni alikabidhiwa kile kisu akaja, alikuwa ananitembelea kupata ushauri. Sasa alivyokuja tayari uganga ulikuwa umeshaanza kukua na dosari. Kwa hiyo kile kisu kikamchagua. Kwa hiyo alikiiba kwa njia ambayo alitumia dawa, na pia akawa amebahatika kuiba upinde na mishale yake, kwa sababu zilikuwa zinakaa nje au kwenye nyumba ya nyasi. Kwa hiyo zilikuwa ziko kwenye nyumba ya nyasi kwa nyuma. Kwa hiyo akaja akazichukua akaondoka. Na akubahatika kuchukua nyoka, nyuki pamoja na mvua. Kwa hiyo vile vitu vyote vilivunjwa. Kwa hiyo baada ya kuvunjwa, mpaka leo hii kuna ushindani mkubwa kati yangu mimi na wanaukoo. Baadhi wanasema huyu anatafuta kulaaniwa, lakini baadhi wanasema niko kwenye usahihi. Kwa hali kama hiyo, hakuna fursa tena ambayo itakuja kuingia kwangu kwa namna moja nyingine kuniingiza kwenye majaribu ya kuniangamiza. Kwa sababu nilipewa onyo kwamba ukimwacha Kristo muda na wakati wowote tunakumaliza. Kwa hiyo maisha yangu yote, ina maana waganga walikaa, mwenyekiti msaidizi ndiye akawa mwenyekiti.
nani alikupatia hiyo?
Sasa nilipouchafua uganga kwa wilaya ya Ukerewe, nikapewa onyo kwamba ukiuacha tu Kristo maisha yako tunaua. Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni, kila ninapotembea lazima moyo wangu huo unamshuhudia Mungu. Tofauti na hapo, nikiruhusu ile hali ya kidunia, nimepotea na nipo kwenye majaribu makubwa na shida kubwa kila inapoitwa leo, kwa sababu hata ile kuzimu ya mwanadamu bado inanizunguka. Kwa hiyo ninapojisahau tu kwenye maombi, kuomba, tayari ile nguvu unaiangalia kabisa inakuja. Kuna kitu kinakukumbusha, tazama, alafu kinakuletea alama ya kuuliza kwa nini hujaomba. Kwa hali kama hiyo, kuja kufikia mpaka sasa kuwepo na kuwa na nguvu hii ni kwa neema na msaada wa Mungu. Sasa nikasikiliza ushuhuda wa watu wengine waliopita, walionitangulia, kwa sababu ushuhuda wangu pia nilishawahi kupeleka RFA, kasimuliwa, ukawa ni ushuhuda ambao uliwagusa watu wengi na wakanisaidia, wakanitia moyo zaidi, wakanipa hata mbinu za kumshinda Ibilisi. Kwa hiyo sasa niliposikia kwamba kuna redio ya kiroho inayotangaza ufalme wa Mungu, lazima pia nipeleke habari hizi ili watu watakao kuja kusikia basi wanisaidie kwa ajili ya kupambana na ile nguvu iliyopo, hasa ile nguvu ya eleke mnye yeleke katandoge. Yaani ile nguvu inakuja kila inapoitwa leo. Yaani kila wakati inakuja. Inapokuja inakuja kwa nguvu ya vita. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, ninapolegea ile nguvu inaingia.
Ya, ningependa tufahamu pengine kwa sasa baada ya yote hayo kutokea, je, ni kweli kwamba umekwisha mpokea Yesu na kukubali kwamba ndio Mwokozi wa maisha ya kwako, ama bado unasumbuliwa na hizi nguvu?
Na baada ya kuwa hayo yote yametokea, nilimkubali na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nikasalishwa sala ya toba na nikafundishwa sasa misingi ya kupambana na nguvu za giza kwa njia ya maombi na kwa kulisoma neno kila wakati.
Na nikiwa ni chini ya uongozi wa kanisa la mchungaji Revocatus Paulo. Kwa hiyo mpaka wakati huu, kwa mafanikio ya kiroho niliyoyapata, kwa hatua ambazo nimezifikia mpaka sasa, sina budi kumshukuru Mungu. Kwa sababu nimekuwa ni mwinjilisti, nimekuwa ni mwalimu wa watoto pale, lakini nimekuwa ni katibu wa kanisa, lakini ni mwenyekiti wa vijana wilaya, ni mwenyekiti msaidizi, lakini ni mhasibu wa vijana mkoa wa Mwanza kwa makanisa ya Fesi. Kwa hali kama hiyo, vijana na makanisa ya Fesi yamepima na kutambua kwamba huyu hakika sasa amemgeukia na kumtumikia Mungu. Kwa hali kama hiyo sasa, ina maana ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye amenisimamia ipasavyo na anazidi kuniongoza na kunipigania.
Makanisa yafanye nini? Kama ambavyo umetushuhudia kwamba kuna makanisa mengi ambayo bado wachawi wanatumia nguvu kutesa katika makanisa hayo na kupandikiza vitu. Kitu gani hasa Wakristo wafanye sasa katika hali kama hizi?
Makanisa yafanye huduma ya kusikiliza Mungu anasema nini. Sasa hivi tumeingiwa na ile roho kwamba katika ulimwengu wa roho nasikia kitu kinasema. Nasikia roho ananiambia. Yaani mtu anatoa unabii ambao aliuangalia sehemu fulani anaubadilisha kwa unabii. Kwa hali hiyo makanisa sasa yafanye nini ili kupambana na hizi nguvu? Yatambue roho. Biblia inasema zijaribuni roho kwa ile kweli. Kwa hiyo wanajaribu ile nguvu inayokuja kuinuka kanisani. Na zaidi ya yote wapange nguvu ya maombi kwa ajili ya kumshinda muovu. Tofauti na hapo, makanisa yanaingia kwenye alama ya tatuu za Kifrimasoni. Kiasi kwamba mpaka sasa kuna baadhi ya makanisa hata wilaya ya Ukerewe yapo yenye tatuu ya alama za Freemason. Yaani wanatumia nguvu za giza kwa sababu wanatafuta kuvuta watu na moja ya mafanikio. Kwa mazingira kama hayo sasa, makanisa yasipobadilisha mfumo uliopo sasa na kurudi kwenye mfumo wa zamani wa kuwa na ile huduma ya maombi kwa ajili ya kuvunja nguvu zinazojiinua, matokeo yake unakuta kanisa linatekwa kwa nguvu za giza.
Na wito wako, tukiwa tunafunga kipindi kabisa, unapenda kuambia nini sasa wale ambao wanakusikiliza, hasa wale ambao kama ulivyotaja hapo, makundi ambayo mara kwa mara yanakuwa yanaguswa na hizi nguvu, yanachezewa, yanaumizwa, una kipi cha kuambia kama msingi?
Wito wangu kwa wanaonisikiliza, vijana na wasichana sasa ndio wako kwenye wimbi la mateso. Asishawishiwe na kitu kinachohusiana na zawadi kutoka kwa mtu ambaye anampata kwa njia ya mitandao. Vijana wasivae nguo zinazopenda kubana, zile modo, kwa sababu ni mpango wa Freemason kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana wanaingia kwenye mtego. Na sasa hivi hata kanisani yameingia mavazi hayo. Na kitu kingine, wito wangu na ushauri wangu kwa vijana wa kike na wa kiume, wamwelekee Mungu. Tofauti na hapo wanakwenda kuharibiwa, kwa sababu kuharibiwa kunakuja kidogo, na madhara yanapotokea ndipo anaanza kuomba msaada wa kufanyiwa maombezi, na maana inamchukua gharama kwa ajili ya kupata huduma ya uponyaji. Lakini akigundua sasa hivi kwamba nimepotea, akaacha zile njia zake akamwelekea Mungu, Mungu anasikia kuomba kwa yule mtu. Mungu yeye yupo kwa ajili ya kusikiliza uhitaji wa mtu. Kwa hiyo wote wanaonisikiliza, wito wangu sasa tugeukie kwa Kristo, tuipige kampeni ya kumuinua Kristo na tumwaibishe shetani. Kwa maana shetani naye anaipiga kampeni kwa vijana na kwa wasichana, kuvaa nguo zinazobana, kuvaa nguo ambazo zinaacha maumbile yetu.
Kwa kumalizia kabisa, pengine kwa sasa wewe uko sehemu gani na unajishughulisha na shughuli zipi?
Nipo Nyasaka, shughuli zangu ni ufundi ujenzi na ufundi seremala. Nipo karibu na msikiti pale Nyasaka, nimekuja kutengeneza milango ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na Ukerewe nipo Bukongo Kati, kitongoji cha Bukongo Kati, Na niko chini ya mchungaji Revocatus Paulo. Kwa hiyo ninawakaribisha Ukerewe, na pia ninawakaribisha kwa ushauri na kwa maombezi zaidi.
Kwa ushauri na maombezi zaidi wanaweza wakakupata kwa namba ipi?
Kwa ushauri na maombezi zaidi wanaweza wakanipata kwa namba ya 0759 100 759, 0759 100 759.
Okay. Umesikia mwenyewe msikilizaji, umesikia kwa undani zaidi ushuhuda huu, umeusikia kwa kina, umeusikia hadi mwisho. Mungu ashindwi jambo lolote, cha msingi amuombe Mungu atamsaidia. Anampa pole sana. Ni Baba Vai wa Ilemela, mtaa wa Voda. Okay, nilisoma ujumbe huu. Kweli Mungu ana huruma, hata huyo anayesimulia amesamehewa. Huyu hapa anasema Mungu ana huruma. Ni kweli Mungu wetu ana huruma sana. Simulizi hii ina maajabu sana, by Amos Kajula ndio anasema hivyo. Haya, okay, basi kwa kuwa mgeni wetu ameondoka hapa, sio vibaya kama tutampata tu kwa njia ya simu aweze kujibu baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa wiki iliyopita, na kama kuna maswali mengine hapa atauliza. Tumekubaliana hivyo, tutampata hapa kwa simu, kwa hiyo hakuna litakaloharibika msikilizaji. Habari ya kwako Peter?
Salama kabisa.
Peter, kuna maswali bwana, japo umeondoka hapa lakini bado kuna maswali mengi ambayo wasikilizaji wanauliza. Pengine ungeweza kuyajibu hapo ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu bado tuna muda hapa.
Naam, niko tayari kwa kujibu swali.
Yeah. Kuna swali liliulizwa juma lililopita kwamba kuna wale watu ambao mlikuwa mnawachukulia nyota. Hizo nyota msikilizaji aliuliza, mlikuwa mkishamchukulia huyo mtu anakuwa katika hali gani hapo baadaye, na je, mlikuwa mnazirudisha hizo nyota ama ndio basi tena?
Tulipokuwa tunachukua nyota, nitambulike kwamba nyota ni nafsi ya mtu ambayo inamsaidia kupata riziki. Mazingira kama hayo, tunapochukua nyota, tunaangalia ile nyota ambayo ina mvuto wa biashara au mahali, na tunapokuwa tumeichukua tunaifanyia mambo yetu ya mitambiko huko kuzimu na kwa shughuli za kiganga. Lakini kuirejesha inakuwa ni vigumu kwa sababu tumeondoa ufahamu na system ya maisha yake, tumebandika nyota ya mikosi na nuksi juu ya mtu yule. Isipokuwa kurudi hairudi, ila mpaka haombe msaada kutoka kwa wana maombi, na nguvu ya Mungu inahusika kuleta ile nyota kwa yule mtu ambaye tumeiba.
Na huyo mtu anakuwa katika hali gani akichukuliwa nyota?
Anapochukuliwa nyota anakuwa katika hali ya shida na taabu, yaani kwake kunakuwa ni msiba, vilio na uchungu, kwa sababu maisha yake yanakuwa yanaendeshwa kwa msukumo ambao ambao haupo katika ratiba ya maisha ya mwanadamu. Ina maana kwamba anachukuliwa nyota yake, ina maana ile bahati ya kupata riziki, ule mkate wa kila siku inakuwa ni ngumu.
Okay, na kuna msikilizaji pia aliweza kuuliza hapa kwamba mtu ameenda kwa mganga akapata mtoto na mtoto huyo akawa mzuri tu, na huyo mtoto anakuwa ametoka wapi, na huyo mtoto anakuwa na madhara gani pengine hapo baadaye?
Mtu anapohitaji mtoto, anapokwenda kwa waganga wanaohusika kuwapatia wakina mama watoto ni mizimu. Sasa mzimu utamhitaji aende usiku wa manane. Atakapokwenda usiku wa manane atapewa dawa za kuoteshwa kwamba anabeba ujauzito, lakini tayari ameshiriki na mizimu tendo la ndoa pasipo yeye kujua, na anapewa masharti kwamba mtoto wako sasa atakapozaliwa asioge maji ya baridi au asile samaki, aidha utamuita majina yanayotokana na zile mila na desturi za kimizimu. Kwa hiyo mtoto anaweza akazaliwa na meno, aidha amezaliwa ni amepitisha umri wa kuzaliwa, na anapozaliwa anakuwa katika hali ya mizimu mizimu, kwa maana anaandaliwa kula nyama za watu akiwa bado tumboni.
Okay, sawa. Na kuna swali pia likaulizwa hapa kwamba kule kuzimu, watu walikuwa wanataka kujua kwanza tofauti ya hiyo kuzimu ya duniani na ya mbinguni unayosema, lakini kule ambako ulienda kule kuna shida yoyote uliyopata, mateso yoyote, ama kuna nini kule?
Ifahamike kuzimu ya mwanadamu, mtu anaweza akaenda akatoka, kwa sababu inatawaliwa na mifumo ya kiganga na na uchawi. Isipokuwa kuzimu ya Mungu, mwanadamu akienda hawezi akatoka, kwa sababu ile Mungu ameiandaa kwa ajili ya watenda dhambi. Na mateso yaliyoko kuzimu, mateso yaliyoko kuzimu ina maana kwamba mtu anapewa adhabu kwa kutotii masharti na maagizo yaliyoko kule kuzimu, ikiwa ina maana kwamba anaweza akakatwa baadhi ya viungo, mikono, miguu, ikatengenezwa fimbo kutokana na ile mikono yake, kwa sababu kuna mifupa mle, na wakati huo anashinikizwa kwa ajili ya kufanya kazi ngumu na nzito kule kuzimu. Ina maana akiwa katika hali ya mateso, kwa sababu ameshindwa kuitii ile sauti iliyoko kule kwa wakuu walioko kuzimu.
Okay, asante. Huyu anasema Abeli Kesi huyu wa Pasiansi Mwanza. Je, kama mtu akipendelea kuchoma udi au kupaka marashi ya perfume anaita au kukaribisha hayo majini? Anauliza hapo.
Ndiyo, anaweza akakaribisha majini, kwa sababu chakula cha majini ni udi au perfume zile zinazotengenezwa kwa asili ya kurusumu, yaani ni majini ni perfume ambayo inatengenezwa kwa kutumia udi, ubani, uvumba au manemane. Kwa hiyo mtu anapopendelea kuchoma udi au uvumba anakaribisha majini, kwa maana majini yanatembea usiku wa manane na kuitafuta harufu inayotokana na manukato ya udi au uvumba.
Okay, huyu hapa anasemaje? Huyo mwanamke naye alikuwa mchawi, anaitwa Lilian wa Iloganzala. Okay, ila uko umeshalijibu hili. Huyu anaitwa Nda, pole sana kaka yangu kwa majaribu uliopitia, ila Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ila watoto wako uko nao au wako wapi? Wako kwa mkeo? Huyu ni Christina kutoka Butimba, Mwanza, ndio anauliza hapo.
Watoto ni anao mama yangu mzazi na wanasoma, wako na afya kabisa.
Okay. Steven kutoka Ukerewe anataka kujua kijiji alichokuwa kwa muda huu unafanya kazi, kijiji ulichopo na kwa muda huu unafanya kazi gani? Nadhani hilo umelijibu. Huyo mkaka anaishi wapi, hilo pia limejibiwa. Cosmas yuko Kitangili Mwanza. Okay, anasema tuko pamoja. Mungu ni mweza wa yote kaka, ukimtegemea yeye maisha yako. Okay, mama Kristo Igoma. Anaitwa Musa Jingwa kutoka TX. Okay, hajasema chochote. Huyo shuhuda ameokoka kweli? Vincent Gamba kutoka Bunda. Watu wanauliza umeokoka kweli ama wengine wana mashaka hapa.
Nimeokoka sasa hivi, nimeokoka, ninampenda Yesu, ninalitangaza jina la Yesu kila inapoitwa leo. Fika Ukerewe tu wewe uleza Kefa Renatus, sasa hivi jina ndio linajulikana hilo la Kefa Renatus, na ni mwinjilisti yuko kwenye kanisa la First Word Church na sio Ukerewe, karibu na sekondari ya Nakoza.
Okay, na wakati huo anafanya hayo mara apige ngoma, mke wake alikuwa wapi? Huyo anauliza.
Wakati ninapiga ngoma, asilimia kubwa nilikuwa ninatenga maeneo kumsafirisha mke wangu kwenda kwao, ninapiga nikiwa mimi peke yangu tu, isipokuwa nilipokuwa ninafanya shughuli za kiganga kwa mke niliyokuwa naye awali, alikuwa ananisaidia kutafasiri zile lugha ambazo zinatokana na lafudhi za majini.
Huyu hapa anauliza, anaitwa Richard, alikuwa anaishi Ukerewe sehemu gani? Niko Kirumba. Ukerewe sehemu gani ulikuwa unaishi?
Wakati huo, wakati wa shughuli za kiganga nilikuwa niko mtaa wa Misheni, lakini baadaye nikahamia Bukindo na sehemu ya Ukala pamoja na Alwego pale Ndebezi.
Okay, sawa. Huyu hapa anasema anaitwa Albert Jeremia, yuko Mwitende, anampa hongera kwa kupitia kwenye janga la tanuru ya moto. Mungu awe pamoja naye, pia nakupongeza kwa kuweza kushinda hayo majaribu. Anasema ni Mungu tu, ukimshirikisha Yesu uchawi hakuna atakaye kugusa. Anaitwa Alon Silvanus, yuko Bulubi, mtaa wa Bukoba. Na huyu hapa anasema bana wa na Magondo, hii hadithi ni muhimu kwa watu. Haya, naona jumbe nyingi hapa bwana, zinakupa pole na pongezi pia kwa kuweza kutoa ushuhuda huu. Lakini pengine tu kwa kuweza kumaliza hapa, utueleze na cha mwisho kabisa hapa kwa wasikilizaji ambao wanakusikiliza, na uweze kutaja namba yako ili waweze kukupata hapo.
Ninapatikana kwa namba ya Voda ya 0759 100 759,
Nirudie.
0759 100 759.
Haya, mimi nikushukuru sana na asante sana kwa muda wako.
Nami nakutakia kazi njema.
Namna hiyo msikilizaji, hadi kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho kabisa, mwisho wa ushuhuda huu ambao bila shaka umekubariki, bila shaka utakuwa umekugusa sana kama ambavyo binafsi pia umenigusa. Ubarikiwe sana kwa kuweza kukaa nami. Nikushukuru pia kwa kuendelea kunifuatilia. Ni kuahidi tu kwamba shuhuda nyingine nyingi zinafuata kupitia hapa hapa kwenye channel yangu. Kikubwa zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye channel hiyo ili uendelee kupata kila kitu kipya ambacho nakileta hapa. Nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye una ushuhuda, pengine una ushuhuda mkubwa kuliko hata huu ambao umeusikia, ama ni ushuhuda wa kawaida unatamani wa Tanzania waweze kuupata, hebu wasiliana na mimi ili tuweze kuwaletea Watanzania ushuhuda huo. Namba yangu ya simu ni 0784 074 462, 0784 074 462, au namba nyingine ni hii hapa 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Asante sana kwa kuweza kukaa nami katika siku ya leo. Langu jina ni Jacktan Msafiri, nikutakie siku njema na kaa tayari kwa ajili ya ushuhuda unaofuata. Lakini pia kama umeguswa, unaweza ukachangia huduma hii kupitia namba hizo ambazo nimezitaja hapo, ili tuweze kuleta shuhuda nyingine nyingi na nyingi zaidi kwa ajili ya Watanzania, hata wale ambao wako nje ya nchi. Tumia hizo namba uweze kusupport kipindi hiki. Ubarikiwe sana, tukutane wakati mwingine. Kwaheri.